السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن مع الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amwamuru mtume wake alayhi salatu wasalam akimwambia fasda bima tu'mar, fikisha katika yale ulioamriwa, wa'rid 'anil mushrikin, na wapuzie washirikina, inna kafainaka almustahzi'in, kwa hakika sisi tumekutosheleza kwa yale ambayo yanakufanyia mzaha. Alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao walojalia pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala muabudu mwingine. Fasawfa ya'lamun, watakuja kufahamu. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, na sisi tunafahamu vile kifua chako kinapopata ziki. Fasabbih bihamdi rabbik wa kun ma'a sajidin, basi litakase jina la Mola wako subhana kwa kumsabihi subhanahu wa ta'ala na kuwa pamoja na wale wenye kusujudu. Wa'bud rabbak hatta yatiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala mpaka itakapokufikia yakini. Yaqulu Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari rahimahullah, يقول ربنا سبحانه وتعالى ذكره لنبيه صلى الله عليه وسلم واعبد ربك حتى يأتيك الموت. Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala kwenye hizi aya akasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake alayhi salatu wasalam kwa kumkumbusha kwamba amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala Mpaka atakapofikwa na umauti. Ayuha nnasu ibadallah, malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaleta viumbe wake katika ulimwengu ni kumwabudu nyakati zote pasina kuchagua wakati, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndio lengo lake subhana kuwaumba viumbe wake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Asema subhanahu wa ta'ala, hakuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, hii ibada kama qala Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma ad-Dimashqi alayhi rahmatullah, wal ibada huwa ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali الظاهرة والباطنة. Ibada ismun jami'un, ni jina ambalo limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, kwa kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda na kukiridhia, adh-dhahira wal-batina, vile ambavyo viko dhahir, ambavyo vimedhihirika kama vile sala, na vile ambavyo vimefichikana kama vile hofu min Allah subhanahu wa ta'ala, katika yale ambayo subhanahu wa ta'ala ayaridhia. Ayuha nasi ibadallah, hii ndio ibada ambayo subhanahu wa ta'ala ndio katuumba kwa ajili yake. Ibadallah, ibada ni ibada, hata kama ikiwa ni ndogo ni ibada, maadamu kwamba ni yenye kudumu. Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahabbu al-a'mal ila Allah adwamuha wa in qallat, muttafaqun alayhi. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, ahabbu al-a'mal ila Allah adwamuha, amali inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile amali inayodumu, haikatiki hata kama ikiwa ni ndogo. Yaqulu Abu Zakaria an-Nawawi rahimahullah, fafihi alhathu ala al-a'mal as-salih fa inna qalilahu da'imun khairun min al-kathiri yanqati'. Anasema Abu Zakaria an-Nawawi rahimahullah, fafihi, ndani ya hii hadithi, alhathu, kuna mahimizo ya kudumu katika amali. Fa inna qalilahu daimun, kwa hakika zile amali ambazo ni ndogo lakini za kudumu, khairun, ni bora kuliko zile amali kubwa zenye kukatika. Amali ambayo imefanywa kwa ukubwa wake mtu akashindwa baadaye, hii si bora kuliko ile amali ambayo inadumu hata kama ikiwa ni ndogo. Warawa al-Imam al-Bukhari an Masruq wa huwa ibn al-Ajda' rahimahullahu ta'ala, amepokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Masruq Abu Aisha. Masruq alipendwa sana na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mpaka kufikia kumwambia anta min waladi wa min ahabbi ilayya wa kana min tulabiha. Masruq aliambiwa na Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wewe ni katika wanangu na kupenda Masruq, na alikuwa ni katika mwanafunzi wake rahimahullahu ta'ala. Amuuliza Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ni amali gani yenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qalat Aisha, ad-daim, ni ile amali yenye kudumu. Ayuha nasu ibadallah, dumuni katika matendo nyakati zote pasina kubagua wakati. Huu ni wakati wa kufanya amali, huu ni wakati wa kuacha. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, tunafahamu kwamba tumetoka katika mwezi mtukufu, mwezi wenye fadhila nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi ambao kila mmoja alionyesha juhudi zake katika kufanya matendo. Lakini sasa baada ya mwezi huu kuondoka, ndio basi ibada ambazo tuzilifanya katika mwezi huu ndio na zenyewe zimeenda. Faman kana ya'budu Allah, yoyote anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa hayyun la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala yu hai wala hafi. Waman kana ya'budu Ramadhan, na yule anayeabudu Ramadhani, Ramadhani imeshakwenda, Ramadhani imekwisha kwisha mpaka kujaliwa tena mwaka mwingine kufikishwa. Ramadhani imekwenda na ndio ibada ziende. Qala al-allamatu Salih Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, la in intaha Ramadan fa haqqu Allah ta'ala la yantahi illa bil maut, fallah huwa rabbu Ramadan wa huwa rabbu Shawwal wa huwa rabbu jami'i shuhuri sana, fattaqu Allah fi kulli shuhur wa hafidhu ala dinikum, hafidhu ala dinikum, fatamassaku fi hayatikum fa innahu ra'su malikum 'inda Allah. Anasema hafidhahu Allah ta'ala, la in intaha Ramadan, kuisha kwa Ramadhani, fa haqqu Allah ta'ala la yantahi illa bil maut, haki yake subhanahu wa ta'ala haiishi kwa kuondoka Ramadhani. Na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ayabudu, ni kuabudiwa subhanahu wa ta'ala wakati wote. Fallah huwa rabbu Ramadhan, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mola wa mwezi wa Ramadhan na ni mola wa mwezi wa Shawwal, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mola wa miezi yote 12 katika mwaka. Fattaqullaha fi kulli shuhur, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ij'al bainak wa baina adhab Allah azza wa jalla wiqaya, jalia baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala adhabu zake kizuizi, kwa kufanya yale ambayo subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kufanya uyafanye, na yale aliyokukataza ukatazike muda wote, fanya hivyo. Fattaqullaha fi kulli shuhur, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa miezi yote. Hafidhu ala dinikum, hifadhini dini yenu, shikamaneni katika dini yenu, kwa sababu hiyo dini yenu ni rasilimali yenu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, wako wapi wale ambao walomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuingia Ramadhani kwamba watafanya ibada jumla? Maalasafu shadid, wengi katika hao ni masalafi, wanamwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya Ramadhani kwisha wanazorota katika ibada. Uko wapi ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aina rujula ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifia katika kitabu chake, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Wako wapi wanaume walomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala na hawakuvunja ahadi? Wako wapi? Tutajinasibisha katika manhaj, lakini kivitendo hatuko. Hiyo ni manhaj ya namna gani? Ni kujinasibisha kwa namna gani? Kwa namna hii, kuisha kwa mwezi wa Ramadhani sio kuacha ibada, bali kithirisha ibada zaidi ya vile ulivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu zote ambazo tulizifanya katika mwezi huu, na atudumishe na atupe thabati katika miezi mingine inayokuja mpaka pale tutakapofikwa na umauti. Wa'bud rabbak hatta yatiyaka al-yaqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.